Wewe usidhulumiwe. Usione mali yako inachukuliwa chukuliwa tu ili ukanyamaza. Hakuna. Mali yako ni lazima uilinde kwa namna zote za kulinda mali yako. Ikibidi mahala pa kutoa jasho ili ulinde mali yako, toa jasho ili ulinde mali yako. Na kama ikiwa ni sehemu ya kutoa damu, basi toa damu yako ili kuilinda mali yako. Lakini na wewe uiogope mali ya watu kama vile wewe unavyoogopa kudhulumiwa. Na kufanya hivyo ndio ucha Mungu, na kufanya hivyo ndio ibada, na kufanya hivyo ndio Uislamu, na hiyo ndio imani iliyotumia. Kitu cha mtu kiogope sana, hata kama ni kidogo, kama mswaki. Mswaki ni kitu kidogo sana. Dukani unaweza kuupata mswaki kwa shilingi 500 au shilingi 1000. Mswaki ukienda bei sana 1200, 5000. Ule mswaki ile ya kitajiri 5000, 10,000 mpaka 15 na 20, sawa. Lakini sisi kwenye mazingira yetu ya kawaida mswaki unaanzia 150, 300, 500 mpaka 1000. Usione ni ndogo ukauchukua mswaki wa mwenzako ukaufanya kuwa ni wa kwako wewe, au ukauchukua mswaki wa mtu ukaudharau ukautupa mwenyewe akaukosa, utakuwa umemdhulumu mtu sehemu ya mali yake. Huo mswaki ndio sehemu ya mali yake, na siku akifa mswaki huo unatakiwa urithiwe. Wewe unaona kama ni kitu kidogo, lakini sio kidogo. Kwa hivyo kitu chochote anachomiliki mtu kuwa ni cha kwake, kiogope, ukiheshimu, ni kwa sababu ni sehemu ya watu watakuja kurithi katika mali yake. Sasa Uislamu huwa unalenga maeneo mengi sana katika ibada. Ibada si kuswali tu peke yake, ibada si kufunga tu peke yake, ibada si kwenda Maka na kurudi, ibada sio nini, sio kwenda kumwangalia mgonjwa tu peke yake. Hapana, ibada ina mambo mengi sana. Yote hayo yanahesabika kuwa ni ibada. Mojawapo ni kuheshimu vitu vya watu, ni ibada kubwa sana hiyo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku anahama anakwenda zake Madina, alimwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu kwamba mimi naondoka na kwenda Madina kwa amri ya Mungu, lakini kuna watu hapa Maka wanataka kuniua, na usiku huu unaokuja huu ndio usiku wao waliopanga kuwa wataniua, na watakuja usiku na watanivamia nyumbani, lakini na mimi nitaondoka usiku, ila nakutuma wewe Ali vitu viwili. Kitu cha kwanza, hii mizigo iliyokuwepo hapa, alikuwa na mali za watu, wale watu walikuwa wanamwamini sana Mtume, wanamletea vitu, naomba niwekee mzigo wangu huu, nitakuja kuchukua siku yoyote. Mwingine anakuja kuweka dhahabu, mwingine anaweka fedha, mwingine anaweka nguo, vitu mbalimbali. Kila mtu anakuja kuweka pale, anajua ikikaa pale imekaa mahali salama penye amani na utulivu, siku yoyote akija kuchukua atakuta mali yake kama ilivyo. Sasa leo anataka kuondoka tena kwa dharura hii iliyokuwa imetokea, wenye mali hajaonana nao. Sasa anamwagiza Ali, anamwambia Ali, umeona mzigo huu ni wa fulani, utamrejeshea mwenyewe. Mzigo huu hapa ni wa fulani, utamrejeshea mwenyewe. Alienda akakabidhi mizigo yote, kisha akamwambia, jambo la pili, kitanda changu kile pale utalala wewe usiku wa leo. Wale wakija watavunja mlango, wataingia ndani, lakini wakukute wewe ndio umelala pale. Alafu na shuka yangu hii hapa ujifunike wewe, ili wale wakija wajue kwamba ni mimi ndio nilolala, kama kukuua wakuue wewe. Hapa kidogo kuna kamtihani, Lakini kuna somo kubwa sana. Ingelikuwa ni mimi alafu nakuagiza wewe Muhammad kwamba mimi leo kuna watu watakuja kunichinja hapa, sasa mimi nasema, alafu wewe lala hapa ili waje wakuchinje wewe. Muhammad, ungenikimbia, ungenikimbia. Nasema mzee, tafadhali, naona kama hujafikiria vizuri, hebu elezea vizuri, sijakuelewa. Nitakurejeshea maneno haya mara mbili mara tatu, lakini kueleweka si rahisi, kwa sababu kuna kitu kizito kinakuja mbele. Kuuawa mtu si jambo dogo, na kuuawa kwenyewe unauawa kwa taarifa kwamba wanakuja kukuua, alafu unaambiwa wasubiri hapo hapo usiondoke. Si jambo jepesi. Lakini Sayyidina Ali alimuelewa Mtume, tena alimsoma vizuri sana, kwa sababu Mtume ameletwa rahmatan lil alamin, yeye ni rehma kwa viumbe wote. Sasa ikiwa yeye ni rehma, ndio kuu la huruma, ndio jengo la huruma, ndio yeye. Mbona anamsakizia mwenzake kwenye kifo? Pana somo gani hapa? Maana yake ni kwamba ikiwa panatakiwa fidia ya mimi kunusurika, fidia yangu itakuwa ni wewe Ali, huo utakuwa ni fidia yangu mimi nipone, wewe ufe, Uislamu ubaki. Kama Mtume Muhammad angeuawa, Uislamu ungekuwepo? Usingelikuwepo. Sasa wewe ufe, mimi nibaki, ili Uislamu uendelee. Sayyidina Ali kaisoma hiyo na kaikubali. Sasa sikiliza pale alipokubali nini kilitokea. Baada ya kukubali, akamwambia hakuna shaka mzee, hayo yote ulioagiza yatatimia. Yule bwana usiku ulipoingia akawaambia mke wake ni Mama Fatima binti Rasulillah, akamwambia baba yako kaniagiza, akamwambia baba yako kaniagiza, ambayo ni Mtume, nikalale kwenye kitanda chake alichokuwa analala yeye na nijifunike shuka yake aliyojifunika yeye. Kwanza kujifunika shuka ya Mtume tu, wewe unaonaje? Wewe unaonaje kujifunika shuka ya Mtume? Mwenyewe akipiga usingizi wake pale anasikia kajifunika blanketi hiyo, hakuna ambaye hiyo ndio ujifunike wewe. Allahu Akbar! Yaani hapa kama ni mtu kupewa chansi ya dhahabu, ndio hii aliyoipata Sayyidina Ali, chansi ya dhahabu, kupewa kujifunika nguo ya Mtume. Waliobahatika kupata kujifunika nguo ya Mtume ni watu wawili. Mmoja Sayyidina Ali bin Abi Talib alijifunika nguo hii ya Mtume siku hiyo. Ya pili yake aliipata bahati hiyo Bibi Khadija binti Khuwailid. Siku ile anataka kufa, anamwagiza mume wake ambaye ndio Mtume Muhammad, anamwambia ya Rasulullah, mimi naona uhai wangu sasa unakwenda mwisho, lakini ninakuomba kitu kimoja, binti yangu huyu bado mdogo, binti yangu huyu bado mdogo, naomba uwe naye hivi karibu, umlee malezi yale yanayotakikana kumlea kama baba. Lakini la pili, naomba nguo yako, ile nguo yako ile unayojifunika, naomba siku mimi nikifa, basi ukanifunikie kule kwenye kaburi yangu. Yule bibi aliipata nafasi hiyo, msalie, alifunikwa shuka ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akazikwa nayo. Wa pili ni Sayyidina Ali, naye alipata bahati hiyo ya siku hiyo. Bwana alilala pale, lakini usiku kweli walikuja wale jamaa, walikuja kweli, sio utani, wamekuja na mikuki na mishale na mapanga na silaha zao zote wamekuja nazo, wakachungulia kwenye upenyo kama hivi, kwenye upenyo wakachungulia, wakaona kweli yupo, ni yeye, ni yeye, shuka yake ndio ile ile, yeye. Geti lile likavunjwa, boom! Ugonjwa kuingia ndani, funua ile shuka namna hii, ukamkuta Ali bin Abi Talib ndo anainuka. Katukimbia bwana, katukimbia, katukimbia, sio huyu, achana naye. Sisi hatuwezi kumwaga damu ya mtoto, sisi tunataka tumwage damu yake mwenyewe.
Akielekeza hapo, wakatoka nje wakaanza kufuatilia nyayo. Kwa maana gani? Tukishughulika na huyu tunachelewa kumtafuta yule tunayemtaka. Na hili ndilo alilolitaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au washughulike na huyu, wakishughulika na huyu, mimi kwa naendelea kupiga masafa mpaka wakiachana na huyu, wakinifuatilia mimi nishafika mbali. Hii ni siasa na hekima nzuri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo unapogundua kwamba Mtume Muhammad alikuwa ni profesa mkubwa, alafu ana fikra za hali ya juu, akili yake inashinda watu wote duniani, ana uelewa mkubwa sana. Aliondoka na akaenda zake. Hapa tunasoma kitu kimoja, kutunza vitu vya watu. Aliagizwa Ali, rudisha vitu vya watu, hiki cha fulani, hiki cha fulani. Ni heshima. Anaogopa Mtume Muhammad kung'ang'ania vitu vya watu, hali ya kuwa yeye mwenyewe anaondoka na kwenda zake Madina. Wenyewe wakihitaji vitu vyao itakuwaje? Vinaweza vikapotea kwenye mikono yake. Akaacha maagizo. Kwa maana hii sisi tunajifunza kupitia kwake mtume wetu ni kwamba uwe mwangalifu sana kwenye vitu vya watu. Ukiaminiwa, aminika, usiwe mdokozi mdokozi, unachukua kidogo kidogo mpaka mwenyewe hajui, lakini unachukua kidogo kidogo. Yaani katika bilioni moja b moja, wewe ukienda ukichukua 50,000, nafikiri mwenye lake atagundua haraka kwenye B, alafu ukaenda ukanyofoa 50,000 tu, mwenye mali hawezi kugundua haraka, labda afanye hesabu kubwa sana, tena sio kwa siku moja, lakini bado ni ya kwake tu. Hata kama ukichukua kidogo zaidi ya 50, umechukua hata shilingi 1,000, bado sio ya kwako. Jambo hili linaweza likakutesa na Uislamu wako utakuwa umeingia madoa. Uislamu kuingia madoa ni kwa sababu ya vitu vidogo vidogo hivi vinakuchafua mara moja, unaonekana huna maana hata kidogo, kwa sababu ya shilingi 500, 1,000, 2,000, 10,000 au 50,000 hata 100,000. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye amekuja kutufundisha makarimi akhlaq, tabia njema. Tabia njema maanake ni tabia nzuri. Tabia nzuri ni ile inayopendwa na wenzio. Hivi jiulize wewe ndio ujiulize, ikiwa kuna mtu unajua kabisa anapita shambani kwako, alafu anaenda kuchukua shina moja la muhogo shambani kwako, kila siku ananunua shina moja tu, anaenda kula na familia yake, ukagundua hiyo, wewe unatakiwa ufanyeje? Utamkasirikia yule mtu? Utampiga yule mtu? Utamuua? Utamvalisha tairi mchome moto, au ufanye nini? Ni mwizi. Kuna mtu mmoja anaitwa Sheikh Nur nani kule Lushoto, yule bwana kule juu anaitwa Mlawi. Yule bwana alikuwa na shamba yake, yule shamba akaweka migomba mingi, lakini siku moja akaambiwa, mzee, kule shambani kwako kuna mwizi anaiba kila siku. Yule mzee akasema, leo naenda. Akanoa panga lake vizuri, mtu mwenyewe ni shehe, panga linawaka hivi. Akasema leo nikimwona namchinja. Basi akaenda akafika mahala kuna mtaro, mfereji unapitisha maji. Yule bwana akajiingiza kwenye ule mfereji, akabakia kichwa tu kwenye maji, huku juu kaziba na majani hivi, huku maji yanaendelea kupita, yeye yuko kwenye maji anaangalia ni nani atapita kwenda shambani. Akapita mtu anayemjua, akaelekea shambani, anamuona yule bwana. Akafika kwenye ndizi, kakata ndizi ya kwanza, kakata ndizi ya pili, mikungu mikubwa, kabeba ule wa kwanza mpaka anashindwa kutembea, kapeleka. Huyu akajua kwamba atarudi. Ule wa pili karudi, kajitwisha. Sasa akawa anajiuliza, nikijitokeza hapa huyu mtu nitamuua, na kama akinitoroka ataenda kunitangaza kwa mimi nimemuona, lakini pia watoto wake watakosa chakula. Sasa nifanyeje?
Akabana pale pale mpaka yule bwana akapita na ndizi yake kaenda alikokwenda. Alipohakikisha keshapita, ndo akainuka akavua nguo zake zile, akakamua, akazianika tayari, akavaa tena. Baada ya kukauka, akaenda nyumbani kwa yule bwana, akampelekea mkungu wa ndizi, akakata mkungu wa ndizi mwingine akampelekea nyumbani. Hodi hodi hodi, karibu. Bwana fulani yuko? Yuko bwana yuko. Ah, mwite bwana, na shida naye. Alipokuja akamwambia, bwana, nimepita kule shambani kwangu, nimeona nikuletee na wewe ndizi. Kuna ndizi nyingi kule. Sasa nimeona na wewe nikuletee mkungu mmoja. Yule bwana alifedheheka, yule bwana akaaibika, lakini hakujua kwamba ameonwa, hilo hakujua. Lakini yaani roho yake inamsuta kwamba mtu huyu niliyomwibia masiku tele mpaka leo hii nimemwibia mikungu miwili, lakini bado yeye ananifanyia hisani kuniletea tena ndizi nyumbani kwangu. Huyu mtu wa aina gani? Akaambia shehe, hebu kaa kidogo, kaa kidogo. Yule bwana akakaa. Alipokaa akaambia, bwana, sikiliza, pale shambani kwako ukiona ndizi zinapotea potea pale, ni mimi bwana ndio napita pita kule shambani kwako, lakini sipiti kwa nia mbaya. Ni chakula tu cha watoto. Yule bwana naye akamjibu akamwambia, ni sawa, hata mimi najua, ndio maana nikachukua hii ndizi nikuletee, sababu hata leo nilikuona. Leo niliona. Sasa leo nilikuona. Wewe ulikuwa wapi? Kama nilikuwa pale kwenye mfereji wa maji. Nilikuwa nimekaa ndani ya maji, mimi ndio nimekaa huko. Toka siku hiyo yule bwana alikuwa kama sahaba kwa huyu mzee. Kila anapokwenda na yeye yupo, kila anapokwenda na yeye yupo. Urafiki ukawa umeuma, mambo yakawa ni mazuri, habari ya kuiba ndizi tena ikawa imepotea. Yule mzee kailinda mali yake kwa hekima, kailinda mali yake kwa hekima. Mzee huyu tena hawezi kutoka hapa akamshawishi mtu mwingine kwenda kuiba kwenye shamba la shehe, hawezi. Kishakuwa askari tayari. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuzilinde mali zetu. Mwizi akikuibia, dawa yake sio na wewe ukamwibie. Kuna mtu mmoja siku moja aliniambia kwamba kwani mwizi akikuibia si kisasi tu, na wewe unaenda unamwibia. Kisasi, kisasi ni haki. Hapana, kisasi kuna mambo yake. Kisasi sio kwenye kila jambo. Ikiwa mtu ameiba kwako, alafu na ukajua kabisa alioiba ni fulani, unajua na una hakika, dawa yake sio kumwitia watu wakaja wakamponda na mafimbo, wakamponda na mawe. Wengine siku hizo wanaweka tairi, wanaweka tairi, wanamwagia na mafuta ya taa, piga moto. Dawa sio hiyo. Dawa hii mwizi hawezi kuacha kuiba, wala waizi hawawezi kuacha kuiba. Dawa ni moja tu ile aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ile hukumu aliyoileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni kukata mkono wa mwizi, kukata mkono wa mwizi. Yaani hili jambo linafanya watu waogope kupita kiasi. Kwa sababu gani? Ikiwa imethibitika kweli mtu kaiba, imethibitika ni hakika, wala hakuna shaka, mtu atakiwa akatwe mkono hapa kwenye fundo hii, kwenye fundo hii hapa. Kwanza panavutwa mkono, unavutwa huku na huku mpaka panaachia. Wakishaachia ile nyama ndio inakatwa. Ikishakatwa tayari, alafu kuna mafuta ya moto yanachemka, huu mkono, hiki kipisi cha mkono hiki kilichobakia ndio kinatumbukizwa pale, ili nini? Kuzuia damu isiendelee kuvuja. Damu ikiendelea kuvuja, huyu mtu anaweza kufa. Lakini ule mkono wake uliokatwa mpeni mwenyewe, msiuchukue mkampa mbwa wale, mpeni mwenyewe mkono wake. Sasa ule mkono yeye ndo atajua kama anapeleka mazikoni au anapeleka nyumbani, anapeleka hiyo, atajua yeye, hiyo ni haki yake.
Tunachojifunza hapa ni kwamba mtu huyu atakuwa na aibu ya milele. Kila anapoonekana mahala, watu wote wanajua huyu aliiba, ndio maana mkono uko hali. Na mtu mwingine akiona kwamba fulani kapungukiwa na kiungo kwa sababu ya wizi, na yeye ataogopa, anajua mimi kesho ni kesho kutwa nikifanya kosa kama lile, na mimi nitapunguzwa mkono. Pia naye atajizuia kuiba. Kwa maana hii tutailinda mali yetu kupitia njia kama hizo alizoziagiza Bwana Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, naomba niwaambie kwamba Mwenyezi Mungu anatupenda, na kuonyesha alama kuwa Mwenyezi Mungu anatupenda ni hili la kutufanya sisi ndio waja wake wa kumwabudu yeye. Sisi ndio katuchagua tumwabudu yeye, lakini kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kondoo, kuna farasi, kuna pundamilia, kuna swala, kuna nyoka, kuna wako wengi viumbe wa Mungu, lakini wote hawa hawakutajwa kwenye maeneo ya kuabudu. Eneo la kuabudu wametajwa viumbe wawili tu, mmoja ni mwanadamu, wa pili jini. Tumepewa nafasi nzuri sana ya sisi kumwabudu Mwenyezi Mungu kuwa ni wapenzi wake. Sasa wewe uliopewa heshima hiyo unajitambua kwamba ndio wewe uliopewa heshima hiyo? Na kama unajitambua, mbona hufanyi hizo ibada zilizotakiwa ili ukae kweli kwenye mstari ule aliotaka Mungu? Mbona wewe hushiriki katika ibada hizo? Mbona wewe haumo, unajitoatoa? Mbona unakaa mbali na ibada? Utakuwaje wewe kati ya wale ambao Mungu kawataja kwamba wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni, illa liya'buduni, ila waniabudu. Sasa ikiwa wewe unatakiwa kuwa miongoni mwa ibadi salihin, katika waja wema, basi ujiweke katika mstari wa ibada, na insha Allah taala Mungu atajalia na sisi tutakuwa miongoni mwa waja wema. Baada ya kusema haya, kama kawaida yetu ya tangazo, mwezi wa mfungo 4 tuna safari ya kwenda kwenye hauli ya shekhe wetu Alhaji Sheikh Muhammad Nasoro radhiyallahu anhu. Hauli yake inafanyika Dar es Salaam na kila mwaka huwa tunakwenda, lakini bado tunasema tuna safari tena mwaka huu tarehe 10 mwezi wa 7, tarehe 10 mwezi wa 7 ndio siku ya kuondoka hapa Arusha. Tarehe 11 mwezi wa 7, tarehe 12 na tarehe 13 ndio jambo hilo litafanyika pale Dar es Salaam kwa uhai wa siku tatu. Hili linataka maandalizi na kuweka moyo na fikra na mwili pia nao kuweka vizuri, ili tujiandae tuende kwenye jambo letu. Hilo ni jambo letu sisi. Kila watu wana mambo yao. Ukisikia wakina Simba na Yanga na Coastal Union, kuna wale Mtibwa sijui na nani, wale wana mambo yao. Ukisikia kina Diamond, kuna wale wengine wale akina Zuchu, kuna wale akina nani, wao wana mambo yao. Lakini ukienda huko kwenye Mdumange kule na Singeli pia na kuna watu hao wana mambo yao, lakini na sisi tuna mambo yetu. Yetu sisi yanamridhisha Mola, yanamridhisha Mungu wetu, yanafanya tunakuwa na muasala mzuri baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu. Haya ndio mambo ya kushughulika nayo. Wewe ukishughulika na mambo hayo mengine mengine huko, yatakuchelewesha, yatakudogesha, yatakutupa kabisa uonekane si kitu cha maana. Lakini maana tushughulike na mambo muhimu yale ambayo yanatusogeza kwa Mola wetu. Nauli ilitangazwa Ijumaa iliyopita ni shilingi 37,000 ya kwenda Dar es Salaam, 37,000.
7 shilingi ya Tanzania, na tunazihitaji hizo pesa zikusanywe na mkusanyaji yuko hapa anaitwa Haji Salum. Haji Salum ndio anayetukusanyia nauli zetu, na yeye ndio atakatuletea mabasi matatu yakae pale asubuhi, mabasi matatu yajae ili watu twende huko tukafanye jambo letu, na insha Allah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi hilo. Lakini huko mfungo nne ni mbali. Kesho kutwa siku ya Jumapili kuna safari ya kwenda Same. Same kule unaingia kule ndani, kuna sehemu moja inaitwa Kihurio. Kutoka Kihurio tutakuja pale tunaenda kula ubwabwa na ndizi. Lengo sio hilo, lengo ni kuifanya nchi hii iwe na utulivu. Utulivu hauwezi kupatikana nchi hii ila mpaka watu wamtaje sana Mwenyezi Mungu, mpaka wamswalie sana Bwana Mtume, ndio utulivu utapatikana. Na hivi ndivyo tunavyoshuhudia Tanzania mpaka leo, na kwa tuna utulivu, kisiwa cha amani ni Tanzania. Inasifika hivi. Kuna watu wengine wanajaribu jaribu kidogo kuleta ukorofi ukorofi, lakini ni mmoja, wawili, watatu, wakitulizwa wanatulia, nchi yetu inakuwa na amani ikiendelea. Lakini hakuna cha kutuliza nchi hii ila ni kumtaja sana Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, kupunguza maasi. Jambo hili ndio litafanya nchi yetu itulie, na insha Allah kwa sisi muridi na Waislamu wote kwa ujumla tunasema kwenye upande wa maasi huko tunakimbia ili nchi yetu ipate amani tulivu, na kwenye upande wa kumtaja Mungu huko ndio tutakimbilia, tukamtaje sana Mungu ili nini? Nchi yetu ipate kutulia. Nchi yenye vurugu, nchi yenye vita, hatuwezi kuswali kwa amani kama hivi tunavyoingia hapa msikitini sasa hivi, tunakaa tunatulia, tunasikilizana. Kwa sababu gani? Unajua amani ipo. Lau kama ingelikuwa amani haipo, sasa hivi unaingia msikitini unasikia bomu linaanguka hapo jirani, utakaa. Kuna siku moja bahati mbaya ilikuwa pamenyesha mvua hapa hapa msikitini, pamenyesha mvua, wakati ule bati ilikuwa alafu waya wa umeme ukawa umeanguka, kuanguka ukaangukia kwenye bati, ile kelele iliyotokea pale swala ya magharibi, hakuna imamu wala maamuma, mlango ulikuwa mdogo. Umeona? Sasa huu ni umeme tu wa kawaida na umeanguka wenyewe tu katika hali ya mvua mvua hizo, wala sio bunduki, sio bomu. Je, kama ingilikuwa ndio mzinga sasa umepigwa, ingekuwaje? Kwa hivyo amani ni kitu muhimu mno sana. Ili tupate utulivu wa kufanya ibada zetu, ni lazima tuiombee sana nchi yetu ipate amani na utulivu huu uendelee. Lakini watulivu ni watu na watu ndio sisi. Ni lazima tuwe watulivu zaidi, lakini utulivu wetu ni wa kumtaja Mungu sana, ili Mungu alete rehema yake kwetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ule mchango wetu.